Baada ya VAR kuwepo pia.
Hii ni time relay kwamba unakimbia uko pale pale, unakimbia uko pale pale. Kaka, niamini mimi, hakuna VAR kufungwa, si leo wala si kesho.
Lakini tunaona mwamuzi ametoka FIFA amekuja kuwafundisha huku.
Hakuna kitu kama hicho, hata kama hao waamuzi wametoka FIFA. Bro,
Kwa nini nyinyi wananchi kama mnagoma wa VAR kuwepo? Kwa nini? Au mnanufaika sana hao marefa? Mbona kama VAR kwa upande wako wewe, yani kama inakuja na katani, unaikataa kataa, tuendelee kuwa na marefa wao.
mimi sikatai VAR. Kwanza wangechukua ile chepeo ya kuamini hawa, sio wote wenye random kama hizi waamuzi hao.
Yeah.
Sawa, marefari wako wengi sana, zaidi ya 300 Tanzania. Sawa, na wenye qualification ni wengi.
Of course.
Sawa, saizi watu hawataki ile mambo janja janja. Sema kwamba kitu kinachoumiza haya Usimba na Uyanga.
Of course. Yeah.
Si umenielewa? Haya mambo yakiondoshwa vitu vinakuwa vizuri sana. Kaka, niamini mimi, mimi nakupa hiyo kodi.
Lakini hamna Mtanzania ambaye sio Simba na Yanga, hana Simba nao Simba na Yanga.
Kaka, nakupa hiyo migodi. Katika nchi yoyote, sawa, kwenye mchezo wa soka la miguu, sivyo?
Yeah.
Ukiwa na majiant wawili, wapinzani wawili, sawa, hawa watu wote unaowajua wewe, kuna Simba na Yanga, au kuna timu fulani Chelsea na Madrid, au Chelsea na Barcelona, au nani na hivyo, katika nchi yoyote
Yeah. Iko hiyo. Lakini wenzetu tunaona kidogo waamuzi wao wanafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi japo wanakosea kwa hatua chache sana. Si sawa na wakoto sisi huku.
hiyo yote ni exposure. Exposure walionayo. Yaani nikisema exposure kwamba nimecontain kwamba ni capital, uchumi.
Malipo nini wanaolipa waamuzi.
Yes, kwamba hao waamuzi fungu lao liko vipi? Unabidi umshawishi, umtoe katika ile kadhia ya kuingia katika rushwa, asipate tamaa ya kuhitaji extra bonus.
Sawa. Sawa. Ili asipokee rushwa. Ni kweli.
Price yake iko vipi?
Maana sijui waamuzi wetu wanalipwa kiasi gani, mtu anatoka anaenda Singida huko, anaenda Mwanza.
Sasa mtu akifikiria kwamba da anaenda huko afu yeye ndo mwamuzi wakati sijui nini nini nini, photo official sio yeye, hawa wote wanalipwa shilingi ngapi? Kama mtu tutamlipa shilingi 50,000 au 100,000. Jamani, ni mfano, msininukuu vibaya, ni mfano,
Mwananchi huyo jamani.
sio? Umenielewa? Huo ni mfano. Tukitaka kuzungumzia mambo ya ukweli, inabidi tuweke vitu wazi, viwe real kabisa, tusipepese pepese macho.
Real, yeah. Ndio real. Yes.
Hatukuzi soka, ila kama wapo kwa ajili ya kukuza timu fulani au kuipandisha timu moja na timu zingine kuzidogosha, it is okay.
Yes.
Na madhara yake mnakuja kuyaona wapi? Katika michuano ya kimataifa.
Of course.
Laiti kama hiyo nguvu inayotumika ingekuwa inatumika na nje vile vile, kama hususan kioo chetu tuangalie Morocco.
Yeah.
Morocco na fitina kila aina, washamaliza kila aina ya fitina unaoijua wewe. Morocco it is better. Sawa. Je, sisi tunaweza hizi fitna?
Sasa kama unasema Morocco is better for fitna, hao waamuzi wanaotoka kuja kuchezesha hii derby wanatokea Morocco. Je, hii kitu haiwezi ikaja kuleta mkanganyiko tena?
Na unajua mimi nakukumbusha tena ili ujue kwamba Morocco anafanyaje. Morocco anataka hela.
Morocco eh?
Mwarabu anataka hela.
Okay.
Mwekee mzigo wake mezani, kazi iendelee.
Malizana.
Angalia kombe la shirikisho.
Yeah, of course.
Yanga si aliuliwa?
Yeah.
Kama unakumbuka.
Kabisa, kabisa.
Yanga si aliuliwa?
Kabisa.
Mwamuzi alikuwa nani? Si yule Mtunisia? Sivyo?
Mwarabu ule.
Si Mwarabu? Angalia kombe la nini la shirikisho tena la Simba Sport Club. Alivyoingia katika ile nini finali ile ya shirikisho.
Bedani nani siwe jamaa bwana, kawaua sana ise wanyama ise.
Eh? Sio, unanielewa?
Kawaua sana.
Yaani hata kama ukascore goli kaandikwa goli kihalali, mwamba anakataa.
Of course, of course. Yaani ni hatari. Bwana mwana Sechi Media One, niko na baba la baba bwana anatupa madini hapo mbalimbali kidogo ambayo tusiyoyajua, tunachambua kidogo mechi zinazoendelea siku hizi mbili, hii leo na tarehe 3 ya Meja Jenerali Isamuhyo, na ni mechi ambazo zimekuwa za tofauti, dabi kufatana fatana ndani ya siku 4 zinafanyika dabi mbili. Kwa hiyo nahisi kuna watu watatoka na kilio kikali, yani kilio cha milele naweza nikasema, akipigwa huku anapigwa huku. Huyu bwana nyuma mwiko anasema kwamba yeye achomoe mwiko, yeye ataendelea kuweka tu nyuma mwiko mbele kwa mbele. Kwa hiyo na Simba nguvu moja wanaendelea kutamba kwamba sisi tunataka kombe, tunataka kufunga Yanga, tunataka kutengeneza heshima yetu kama kawaida. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Subscribe hapo chini katika hiyo button ya neno subscribe ili uendelee kuwa mtazamaji wetu pendwa na upate update mbalimbali zinazotoka Sechi Media One. Baba la baba, tumalize kidogo na swala la mwisho.
Naam.
Tunaona kuna game kidogo, kuna hizi game za Simba na Yanga zinazochezeka, tunaona kuna wachezaji wageni kidogo wameingia katika michezo ya Mapinduzi na wamefanya vizuri sana. Kwa mfano kwa upande wa Mbegu, unamzungumziaje Mbegu? Maana ni beki fulani mchanga, amekuzwa na Boko, lakini ameingia kwenye first 11 na ameperform vile vile kama mtu mzima, mpaka Rushine De Reuck unaona amempost kwenye akaunti yake ya Instagram akimwandika star. Je, unazungumziaje yule kijana? Je, ana ubavu wa kwenda kucheza hii mechi ya dabi ya Simba na Yanga inayofanyika hii leo? Kijana Mbegu.
Mimi Mbegu namuona tena, namuona mbali.
Maana kijana Tanzania yule.
Kwamba hii issue kubwa ni consistency tu, kwamba coach kama coach aendelee kumwamini, akimwamini na akimpa nafasi ya mechi kama kubwa hizo, kwamba najua au akiendelea kupewa nafasi zaidi, kwamba ile pressure kwanza kitete cha miguu itamuisha, atakuwa na confidence.
Sasa.
Sawa? Yaani kikubwa kochi akuamini. Mimi pia namuona mbali Mbegu.
Hiyo ni mbegu.
Kwanza intensity ya kwake jinsi ilivyo. Yaani yeye ni mbegu kama mbegu. Sasa ile mbegu inayopandwa na coach kama coach jinsi anavyoendelea kumwamini.
Na mbegu ikipandwa inakuwa lazima ikue. Mbolea, ikiwa mbolea nzuri.
Oya. Oya, mwana Sechi Media One. Mwana Sechi Sport.
Tutegemee nini Taifa Stars yani?
Huyu dogo namuona mbali sana.
Ni kweli hata sisi tunaenda kwa michuano ya CHAN.
Iwekeni rekodi hii. Huyu dogo namuona mbali sana.
Na michuano mingi inayoendelea hapo Bongo, AFCON pia.
Nasemaje? Huyu dogo namuona mbali sana. Namuona kama nani? Shabalala. Namuona kama nani? Kapombe.
Wow. Sawa sawa.
Oya. Mbegu.
Mbegu.
Mbegu ana hatari huyo mtoto.
Kijana mmoja bwana mdogo sana amekuzwa na Chief Boko, lakini amefanya makubwa sana, tumeyaona. Sijui kama Steve Barker atamweka kwenye hii mechi na ndugu zetu hawa bwana Young Africans. So tutegemee kumuona Mbegu akizidi kufanya makubwa zaidi ili aitengeneze karia yake kusaidia hata Taifa Stars katika AFCON inayofanyika 2027.
Kabisa.
Bwana mwana Sechi Media One, haya ni machache tu katika mengi ambayo tunataka kuzungumzia leo, na nikiwa na Baba la Baba, the boy in the building, Sechi Media One, like, share na comment. Bwana, una la ziada lolote ambalo umelisahau kuzungumza?
Mimi la ziada ni kuwaasa tu kwamba familia ya Sechi Media One kama bado kwamba wajaribu ku comment, ku share, sana sana ni kikubwa zaidi kusubscribe chini ya video hii.
Sawa sawa.
Kila video inavyotoka au kila unaposikia video au kila unapoiona logo ya Sechi Media One, yani tafadhali usikubali ikupite.
Pause. Pause.
Ni jambo moja tu, unapofungua tu hiyo video, yani macho yako, sikio lako elekeza chini, tafuta ile neno lililoandikwa subscribe, yani hebu libonyeze hili, sawa, libonyeze hili ili kujiunga kuwa rasmi.
Kabisa, kabisa. Neno subscribe.
Kila taarifa inapopandishwa wewe uwe mtu wa kwanza kuisikia na sio mwingineo. Ibonyeze ile kengele. Ukiiwasha hii kengele, kila taarifa inapoingia wewe utakuwa mtu wa kwanza, utaenda kuhadisia wengine. E bwana, wanao wamefanya 1 2 3.
Pause.
E bwana, hivi hivi hivi. Kwenye comment. Sawa, tunapokea maoni ya watu tofauti tofauti kabisa. Wewe tuma comment yako pale, andika bwana, kuna 1 2 3, rekebisha hapa, panga hapa, fanya hivi, fanya hivi. Tuko tayari kupokea maoni yako. Asante. Shalom.
Karibu sana mzee, wakati mwingine tena. Hii ni Sechi Media One. Usiondoke hapo, usibanduke.